Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, natumai uko fresh sana pande zote ambazo upo na unaendelea kusubscribe na kujiunga na mamilioni ya wenzako ambao wanafurahia story pamoja na updates zote zinazohusiana na michezo, burudani, mziki, siasa na mengine yote ambayo yanapatikana Global TV Online. Usisahau kujiunga na sisi kwa kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu. Au vipi? Okay, mimi naitwa Kushoka Joseph na leo nakudondoshea story nyingine kubwa inayomhusu kocha wa Yanga. Mimi namuita Mbabe kwa sababu maamuzi yake yamekuwa magumu ambayo kila mtu hawezi kuyadhania. Waswahili wanasema mtu mzima atishiwi nyau. Kwa nini? Hey. Sasa sikia hii. Baada ya kumtengua aliyekuwa nahodha wa timu hiyo, Kevin Patrick Yondan, kocha mkuu Mwinyi Zahera amefungukia kisa kilichomfanya atengue unahodha wa Kevin Yondan na kusisitiza hatamrudisha kamwe katika nafasi hiyo, hata mpige kelele kwa kiwango chochote. Zahera amesema kwamba amejiridhisha na kuona kwa sasa ni muda sahihi wa kumpa majukumu hayo Ibrahim AJIB ambaye atasaidiwa na Juma Abduli ambaye hana namba kwenye kikosi cha kwanza. Akizungumza na gazeti la Sport Extra linalotoka kila Alhamisi na Jumapili, Zahera amesema alishamuonya mchezaji huyo mara nyingi, hivyo ameona sasa ni wakati mwafaka wa kufanya maamuzi. Zahera anasema, najua wengi wanajiuliza kwa nini sijampatia Juma hili jukumu na alikuwa nahodha msaidizi. Ni kweli nilipaswa kumpandisha Juma ambaye ni kiongozi mwenye nidhamu na anasikilizwa na wenzake kwa kila kitu, lakini nimempa AJIB iwe kama moja ya kuthamini mabadiliko. Kila mmoja alidhani AJIB hawezi kubadilika wala kutokea siku moja akaja kuwa kiongozi wa wenzake. Nachukua fursa hii kuwaomba mashabiki na wapenzi pamoja na uongozi wa Yanga wawasapoti tu AJIB na Juma kwa sababu sitabadilisha uamuzi wangu, maana kama ni suala la kuongoza, nina imani Juma atamsaidia AJIB kwa hali na mali ili wafanikishe kutimiza majukumu ya uwanjani na nje ya uwanja wa timu hiyo. AJIB atakuwa nahodha mkuu akisaidiwa na Juma ambaye ni mzoefu na mchapakazi ili aweze kuvuna faida ya mabadiliko ya nidhamu yake, alisema Zahera ambaye ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya DR Congo. Yondani kwa upande wake aliomba radhi kwa kilichotokea kwa maelezo kwamba hakufanya makusudi, alikuwa na matatizo binafsi ambayo atamueleza bosi wake ambaye ndo kocha wake huyo. Awali Yondani alikuwa nahodha msaidizi, lakini baada ya Nadir Haroub Cannavaro kustaafu akawa nahodha mkuu wa kikosi cha Wanajangwani akisaidiwa na Juma Abdul ambaye ni swaiba wake wa karibu. Okay, mimi naitwa Kushoka Joseph. Shukrani sana kwa wewe ambaye umeendelea kuwa nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia YouTube channel ya Global TV Online, lakini pia Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, bila kusahau Twitter tunatumia Global Habari. Endelea kusubscribe kwa wewe ambaye unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, lakini pia endelea kushare na kulike picha pamoja na stori zetu zote ambazo zinapatikana kwenye mitandao yetu. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha unapata kile ambacho unakipenda. Bye bye.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.